Hujambo mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Central Corridor, ni kukaribisha katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka hapo Shoroba Wakati. Mimi naitwa Beni Mwanantala, ambaye leo nitakuletea taarifa nzuri kuhusu ushirikiano uliopo baina ya nchi tatu za Tanzania, Burundi na DRC Congo ambazo zimekubaliana kujenga reli ya pamoja ya kisasa ya SGR. Kwa haya na mengine mengi, ungana nami kuanzia sasa hadi hapo tamati. Hii ni Central Corridor. Mtazamaji, tuanze na taarifa hii. Tanzania, Burundi na DRC Congo zimekubaliana kujenga reli ya kisasa ya SGR kuanzia Uvinza nchini Tanzania kupitia Gitega nchini Burundi mpaka Kindu, inayokadiriwa kuwa na urefu wa kilomita 939. Mawaziri wa sekta za ujenzi na uchukuzi kutoka katika nchi hizo wamekutana mjini Kinshasa kujadili maendeleo ya utekelezaji wa mradi huo. Reli hiyo inayotarajiwa kuanza kujengwa itakuwa inasafirisha mizigo na abiria kutoka katika nchi tatu. Inakuwa na uwezo wa kukimbia kilomita 160 kwa saa. Profesa Makame Mbarawa ni waziri wa ujenzi na uchukuzi kutoka nchini Tanzania, ambaye yeye anazungumzia kuhusiana na mchakato huu.
Sisi ni ndugu, na ili kuendeleza undugu lazima tuwe na njia mbalimbali ambazo zinatufanya tuunganike zaidi. Leo hii tulikuwa na mkutano baina ya nchi tatu, Tanzania, Burundi na Kongo, ambayo tunaangalia jinsi gani ya kuweza kujenga reli ya kisasa, reli ambayo itatumia umeme, ambayo itaanzia kutoka Dar es Salaam mpaka Kindu hapa Kongo. Reli hiyo itakuwa inaenda spidi kilomita 160 kwa saa kwa reli ya abiria, na kwa reli ya mzigo itakuwa na spidi ya kilomita 120 kwa saa. Na kutoka Dar es Salaam mpaka Kindu ni takriban kilomita 2085. Kwa kutumia reli hiyo, kwa mfano reli ya abiria inaweza kuchukua masaa baina ya 15 na 16. Sasa leo tumefanya kikao na tumekubaliana sasa kwamba tunaanza kwenda kujenga reli hiyo kwa pamoja. Hatua ya mwanzo ambayo itafanyika itakuwa ni kufanya feasibility study au usanifu kati ya Gitega Burundi mpaka DRC Kindu, ambayo itafanywa kwa pamoja kwa kutumia kampuni moja na zitashirikiana baina ya Burundi na DRC.
Mawaziri wa uchukuzi wa DRC na Burundi wanasema kuwa ujenzi wa reli hiyo una manufaa makubwa ya kiuchumi na kijamii katika nchi zote tatu.
Sasa hapa tunapenda mbele kupikia accent wa rais wetu wote watatu ya wa nchi ya Kongo, ya nchi ya Tanzania na nchi ya Burundi. Hapo ndio walipenda tufike kwa musikilizano, tutajenga railways itatoka Tanzania itafika paka Kindu ku muji DRC na itapitia muji Burundi.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa Central Corridor Advocate Froli Okanju amesema kuwa kazi inayoendelea sasa ni wataalam kukutana na kuendelea kufanya usanifu wa ujenzi huo.
Matokeo ya hii kikao ni kusema wanatupatia sisi wataalamu kazi ya kuweza kumaliza hiyo RFP, request of proposal. Inabidi tumalize kwa ajili ya kuweza kununua consultant ule atafanya kazi ya kujifunza ama feasibility study ku section ya Gitega, Bujumbura, Uvira mpaka Kindu. Alafu makubaliano ya pili, mawaziri wa nchi zote tatu wanakubaliana, wanasema wataendelea kutumika pamoja kama wandugu, watatumika kama na kupitia namna enyewe maraisi wa nchi tatu, Mheshimiwa Mama Samia Hassan, Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Mheshimiwa Felix Tshilombo wameisha kukubaliana kujenga hii reli, na wao kama mawaziri wanakubali ya kusema wataendelea kubaki pamoja, wanajicommit kwa wao kuweza kujenga hii reli ifike mpaka Kindu.
Mtazamaji, kabla kikao cha mawaziri kilitanguliwa na kikao cha makatibu wakuu ambao naibu katibu mkuu Dr. Ali Possi alishiriki mkutano huo.
Kwanza siku ya leo ni muhimu sana kwa nchi hizi tatu, lakini pia kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo tumeendelea kutia saini makubaliano ya ujenzi wa reli Ambao utaanzia Uvinza kwenda hadi Kindu nchini Kongo, ambapo itapitia Gitega Burundi. Kwa hiyo ni siku muhimu ambapo miundombinu ya Tanzania, Burundi na DRC inaendelea kuboreshwa, ambapo sasa biashara baina ya nchi hizi zinaenda kukua, lakini hususan pia kwa umuhimu wa bandari ya Dar es Salaam, ambapo sasa mizigo inaweza kutoka Dar es Salaam ikapita Burundi, lakini pia ikaelekea DRC moja kwa moja.
Mtazamaji, matokeo ya makubaliano baina ya nchi hizi tatu, Tanzania, Burundi na DRC Congo, kukubaliana kujenga reli ya kisasa ya SGR kunazidi kufungua njia kubwa kwa wafanyabiashara wa nchi hizi, hasa za ushoroba wa kati, kuona kwamba mambo mazuri katika sekta ya usafirishaji kwa nchi hizi yanazidi kuwapa matumaini makubwa. Mimi ni Beni Mwanantala, hii ni Central Corridor.